Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionazo ni kwamba kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amezungumzia kwa kulaani ukatili unaotendeka Gaza, majeshi ya Kizayuni kuwaua watoto kwa kutumia makombora na mabomu. Huko Syria, ikiwa sasa ni chini ya wiki 3 toka pale viongozi wa kitakfiri wanaoongozwa na Muhammad al-Jolani kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad, tayari mgawanyiko umeanza nchini humo, ambapo maandamano dhidi ya kiongozi mpya wa nchi hiyo al-Jolani yameanza huko Syria. Kadhalika tuna taarifa kutoka Hispania ambapo bunge la Uhispania limehimizwa kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel. Karibuni katika taarifa hizo. Duru za habari zimeripoti kuwa kutekwa nyara raia wa Syria katika mkoa wa Halab nchini humo kumezusha cheche za awali za maandamano ya malalamiko dhidi ya Muhammad al-Jolani, kamanda wa kundi la upinzani lenye silaha la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Al-Jolani, kijana mwasisi wa kundi la Al-Qaida nchini Syria, aliongoza mapambano yaliyodaiwa kutaka kuanzisha dola kuu ya Kiislamu kati ya Sham, yaani Syria na Iraq. Alihusika pakubwa katika vita vilivyonyakua sehemu ya ardhi ya Iraq na Syria na kumwaga damu za maelfu ya Waislamu. Baada ya kudaiwa kuwa ameachana na Al-Qaida, Al-Jolani alianzisha kundi jipya, mara hii likiwa na nia ya kuikomboa Syria, na sasa amepatana na Marekani na Israel. Na hivi majuzi alikuwa na mazungumzo na ujumbe wa Marekani uliomtembelea Syria katika kuimarisha ukaribu na uhusiano kati ya Syria, Marekani na Israel. Vyombo vya habari vyenye mfungamano na upinzani wa utawala mpya wa Syria vimetangaza kuwa wakazi wengi wa mji wa Halab walikusanyika katika maidani ya Saadullah al-Jabbar wakilalamikia operesheni ya kutekwa nyara raia wa nchi hiyo na kundi la kigaidi la At-Tahriru Sham. Baada ya maandamano hayo, vikosi vya At-Tahriru Sham viliwateka nyara wanawake kadhaa ambao walitaka waume na ndugu zao waachiliwe huru kutoka katika jela za Al-Jolani. Familia za wanawake waliotekwa nyara katika mkoa wa Halab pia wameshika silaha na kuingia mitaani wakitaka kuachiwa huru wanawake hao. Waandamanaji wanaopinga vitendo vya kundi la Tahriru Shamsi huko Halab nchini Syria walimpa Jolani saa chache kuachilia huru wanawake waliotekwa nyara na wanamgambo wa kundi hilo. Wakati huo huo, baadhi ya vyombo vya habari pia vimeripoti kuhusu kuzuka mapigano kati ya raia wa Syria na wanamgambo wa kundi la Tahriru Sham. Watawala wapya wa Damascus hivi karibuni walimteua Abul Asarakib kuwa gavana wa mji huo. Kutoka Vatican, taarifa zinazungumza kuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis mapema siku ya Jumamosi Disemba 21, 2024 ameelezea masikitiko yake makubwa juu ya athari za mzozo wa Gaza na mashambulizi ya makombora yanayowalenga watoto kwenye ukanda wa Gaza. Kwenye hotuba yake aliyotoa katika makao makuu ya kanisa Katoliki duniani mjini Vatican, kiongozi huyo wa kiroho amesema kile kinachoendelea Gaza ni ukatili na sio vita, akizungumzia mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Israeli kwenye ukanda huo dhidi ya wananchi wa Falastini. Kiongozi huo wa kanisa Katoliki Francis pia amezungumzia jinsi mashambulizi hayo yalivyomzuia mwakilishi wa ngazi ya juu wa kanisa Katoliki kutembelea ukanda wa Gaza. Papa Francis amesema Kardinali Pierbattista Pizzaballa alizuia kuingia ukanda wa Gaza tofauti na alivyoahidiana. Vita kwenye ukanda wa Gaza vilianza Oktoba 7 mwaka jana 2023 baada ya wapigania uhuru wa Falastini Hamas kushambulia mji wa Falastini unaokaliwa kwa mabavu na walowezi wa Kizayuni na kusababisha vifo vya watu 1,200 na wengine 250 kuchukuliwa mateka hadi hii leo. Serikali ya Kizayuni kwa upande wake ilijibu mashambulizi ya Hamas kwa ukatili wa hali ya juu, ikiwemo kufanya mauaji ya kimbari na mashambulizi holela ambayo yamesababisha kuuawa watu wengi Lakini zaidi ya nusu ya wahanga wakiwa wanawake, wazee na watoto wadogo, sambamba na kuuvunja kabisa mji wa Gaza, zikiwemo shule, hospitali, misikiti na makanisa. Huko Hispania, jukwaa jipya lililoundwa kwa jina la wanasheria wa Falastini linalojumuisha mawakili, majaji, waendesha mashtaka na wasomi mbalimbali limetaka Kongres ya Uhispania kuunga mkono pendekezo la kukata uhusiano wa kidiplomasia na Israel na kuwekea vikwazo utawala huo vamizi unaozikalia kwa mabavu ardhi za Falastini. Msemaji wa kongamano hilo, Hakimu Pilar Parado, aliangazia kuwa pendekezo hilo lililoidhinishwa na takriban wataalamu 1,000 wa sheria na kuitaka serikali ya Uhispania kuzingatia mikataba na maazimio ya kimataifa yaliyowasilishwa na mahakama ya ICJ, International Court of Justice, na Umoja wa Mataifa. Hakimu Parado amesema kuwa kongamano lao linataka kusitishwa uhusiano wa kibiashara kati ya Uhispania na utawala wa Israel ambao unaendelea kuvamia maeneo mbalimbali ya Falastini na linataka kuchukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kuwekewa vikwazo viongozi wa Israel wanaohusika na mashambulizi na mauaji ya Gaza. Wanasheria hao wa Uhispania wanaitaka serikali ya nchi hiyo kushirikiana na Umoja wa Mataifa ili kufanikisha usitishaji vita katika ukanda wa Gaza ambao utawezesha usambazaji wa misaada ya kibinadamu na kurejesha huduma za msingi kwa wakazi wa eneo hilo. Wakati huo huo, bendera ya utawala haramu wa Israel imeshushwa na kuondolewa katika jengo la ubalozi wa Israeli mjini Dublin, Ireland, baada ya ubalozi wa utawala huo kufungwa. Ireland ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya ambayo yamekuwa yakishuhudia maandamano makubwa ya kulaani jinai za utawala haramu wa Israel katika ukanda wa Gaza. Aidha, serikali ya Ireland imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono wa Palestine na kupinga jinai za Israel dhidi ya Palestine. Jumapili iliyopita, Gideon Saar, waziri wa mambo ya kigeni wa utawala wa Kizayuni, alitangaza kufunga ubalozi wa Tel Aviv nchini Ireland kutokana na kile alichokiita kuwa eti sera za Ireland dhidi ya Israel. Baada ya hatua hiyo, serikali ya Ireland imetangaza kuwa Israel haina uwezo wa kuzima sauti ya Ireland ya kuunga mkono wa Palestina. Waziri Mkuu wa Ireland Simon Harris amesema kuwa nchi yake itaendelea kukosoa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kwamba utawala huo hautoweza kuzima sauti za Ireland. Aidha, hivi karibuni waziri mkuu wa Ireland alisisitiza kuwa nchi yake itatekeleza amri ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuhusu kukamatwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na mwenzake Yoav Gallant, waziri wa zamani wa vita wa utawala huo wa Kizayuni wa Israel. Hapo kabla, siku moja baada ya vikosi vya ulinzi vya Yemen kushambulia mji mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel kwa mara ya kwanza kwa kombora la hypersonic la Palestina 2, ndege za kivita za Marekani na Uingereza zimeshambulia maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Redio ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa mashambulizi hayo ya anga dhidi ya Sanaa na Hudaida nchini Yemen yameongozwa na Marekani na kueleza kuwa jengo la vikosi vya ulinzi wa Yemen lililengwa katika shambulio hilo. Wakati huo huo, redio ya jeshi ya Kizayuni ilinukuu kamanda wa jeshi la Marekani imetangaza kuwa kamandi hiyo imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya kituo cha kamandi ya usimamizi wa jeshi ya Yemen mjini Sanaa. Mashambulizi ya anga ya Marekani na Uingereza yamefanywa kufuatia shambulizi la kombora la hypersonic aina ya Palestina namba 2 lililofanywa na Yemen. Kufuatia shambulio hilo, baadhi ya vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimetangaza kufanyika kikao cha dharura cha maafisa wa jeshi na kisiasa wa utawala huo kwa ajili ya kupanga mashambulizi dhidi ya Sanaa. Taarifa ya mwisho tulionayo hii leo ni kuwa balozi wa Yemen mjini Teherani nchini Iran amesema kuwa wananchi wa Yemen wamefanikiwa kuvuruga uchumi wa utawala wa Kizayuni kwa kutekeleza operesheni zao za kijeshi katika Bahari Nyekundu dhidi ya utawala huo na hasa uchumi wa bandari ya Eilat ambayo ni bandari kubwa zaidi ya utawala wa Kizayuni ambayo imetangaza kufilisika. Kuhusu uungaji mkono wa wananchi wa Yemen kwa wenzao wa Palestina na pia mashambulizi ya makombora ya nchi hiyo dhidi ya Tel Aviv, Ibrahim Muhammad Al-Dailami ameeleza kuwa jeshi la Yemen na kikosi cha makombora cha nchi hiyo kimeshambulia kitovu cha utawala wa Kizayuni na mji mkuu bandia wa utawala huo, yaani Tel Aviv, ambapo mashambulizi haya yote Yametekelezwa katika fremu ya marhala ya tano ya operesheni za Yemen za kuunga mkono mukawama na kuwahami wananchi madhulumu wa Falastini. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Yemen ameeleza kuwa Wayemen wameweza kuvuruga na kuyumbisha uchumi wa utawala wa Kizayuni kupitia mashambulizi yao katika Bahari Nyekundu, hususan mashambulizi dhidi ya bandari ya Eilat ambayo ni bandari kubwa zaidi inayopokea shehena mbalimbali za mafuta. Mbali na mashambulizi hayo, Yemen pia imefanya mashambulizi ya moja kwa moja ya makombora na ndege zisizo na rubani, yaani drone, ambayo yameutia hasara kubwa na wasiwasi utawala wa Kizayuni na mpelekea adui mzayuni akiri kuwa hawezi kupambana na Yemen. Hizi ndio taarifa tulizopata hii leo ambazo ni mwendelezo wa yale yanayoendelea huko Israeli na vile vile katika ardhi ya Yemen. Na kama mlivyosikia ni kwamba kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelaani utawala wa Kizayuni kwa kile alichokiita kuwa mauaji ya kutumia makombora na mabomu kuua watoto wachanga katika Gaza. Lakini vile vile kuna harakati nyingi zimeendelea za kuvunjika uhusiano wa Israel na mataifa kadhaa ambayo Israel inazidi kutengwa kimataifa kutokana na mauaji ya kinyama inayoendeleza kule Palestine. Muhimu, taarifa hizi ndizo zinazoendelea, na muhimu ni kuwa vita bado vipo na mazungumzo ya kule Cairo bado hayajawa na natija kubwa, ingawa Marekani wanajaribu kutoa taarifa za mara kwa mara kwamba huenda mapatano yakafikiwa hivi karibuni, na Wafalastini pia wanasema kwamba wanafanya jitihada ili kujaribu kuyakwamua mazungumzo ambayo yatafanikisha kukubaliana kusitisha vita na mauaji yanayoendelea kule Gaza, kama alivyosema Baba Mtakatifu Francis kwamba kule Gaza hakuna vita bali kuna mauaji, na hilo ndio tamko la hakika na kweli kwamba Mayahudi si binadamu bali ni wanyama, kwa sababu vitendo wanavyofanya kuua watoto wachanga, kushambulia hospitali, kuwanyima watu chakula, kuzuia wasipate maji ya kunywa, kuzuia wasipate dawa hospitali, almuhimu watoto wasiende shule, shule zote takriban wamebomoa, misikiti yote imevunjwa, nyumba za ibada mbalimbali na makanisa yamevunjwa, hospitali zimevunjwa na madawa hairuhusiwi kuingiza. Almuhimu wanakusudia kuwaua Wafalastini kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuwaua kwa njaa na kukosa dawa, na wengi katika watoto wa Falastini wanakufa kwa utapia mlo. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ajalie wale wanaokutana katika kujadili njia ya kupata sulhu na kusimamisha vita wafikie maafikiano, ili wananchi ndugu zetu walioko Gaza waweze kupata misaada ya kibinadamu, na vile vile hali ya utulivu ipatikane na vita vikome leo kabla ya kesho. Tusisahau kila siku kusoma Suratul Fil ambayo ni sura muhimu sana kwa kila Muislamu mwenye mapenzi na kila binadamu mwenye mapenzi ya ubinadamu na asiyekuwa na moyo wa kinyama na uadui hawezi kufurahia yale yanayofanywa na Mayahudi kule Falastini. Asome Surati Fil mara 10, mara 100, hata mara 1000 kumuomba Mwenyezi Mungu awaangamize wale wote ambao wananuia na kutekeleza mauaji ya kuhilikisha kabila, kuhilikisha kaumu, kuhilikisha watu wote wa Gaza ili wapate kudhulumu na kuiyahudisha ardhi tukufu ya Falastini. Tuombe Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, na inshallah ushindi utapatikana na salama inakuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.